Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibu ndugu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu Jifundishe Hadithi za Bwana Mtume Muhammad alaihi salatu wassalam. Na leo tunaenda kutizama hadithi ambayo kwamba inazungumzia ithmul kadhibi ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kupata madhambi kumsingizia Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie. Kuna watu wao kazi yao, kuna maneno wanayazungumza alafu wanaitegemeza kwa Mtume Muhammad, Mtume na amesema. Na haya yalitokea si mwenye ambayo kwamba hatanunua bidhaa zangu si katika sisi. Tena mtu anasema amesema Mtume Muhammad ambayo kwamba hanunui hali chakula changu si. Yani kulijitokeza watu ambao kwamba wanamsingizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawajui uzito ambao kwamba uko katika kumsingizia Mtume Muhammad. Mpaka sasa kuna watu kazi yao ni kumsingizia Mtume. Atasema mtu maneno, labda ni mashairi yake, labda ni mawazo yake, aseme ni hadithi. Allahu akbar. Mungu atuepushe. Ndio maana ya kuweka kipindi hichi kueleza hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa miongoni mwa madhambi makubwa ndugu yangu ni mtu kutengeneza maneno ya urongo hali ya kuwa labda anajua ni ya urongo akamtegemezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusikize Mtume anasema nini kuhusiana na madhambi ya kumsingizia. Hadithi ya kwanza inatoka kwa Ali karramallahu wajha radhiyallahu anhu warda. Sayyidina Ali anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshikie, la takdhibu alayya, jamani msinisingizie urongo mukasema maneno mukasema nimeyasema mimi, fa innahu man kadhaba alayya falyalij, hakika ambayo kwamba mwenye kunisingizia urongo basi ajiandalie makazi mabaya. Ikaja hadithi nyingine inayofanana hii ambayo kwamba ni Sayyidina Abi Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, mwenye kunisingizia mimi urongo ajiandalie makazi yake kuwa yatakuwa ni motoni. Ikaja hadithi nyingine inatoka kwa Samrata bin Jundubin. Samrata bin Jundub anasema maneno yake ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, yakitoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man haddatha anni hadithan, yoyote mwenye kunizungumzia mimi mazungumzo akanizulia mimi mazungumzo, wa huwa yara annahu kidhibun, hali ya kuwa anajua kabisa yale mazungumzo ni ya urongo si ya Mtume, fahuwa ahadul kadhibin. Mtume anasema mtu huyo ni mmoja katika watu warongo. Subhanallah. Jamani, ni tahadhari kubwa takana tuchukue. Tunaposema hadithi za Mtume Muhammad tuwe na tahqiqi, haya mazungumzo ni ya Mtume Muhammad. Usije ukaja na maneno yako ukaja na mawazo yako ukasema ni ya Mtume Muhammad. Yoyote atakayekuja na mawazo yake na mazungumzo yake akamsingizia Mtume Muhammad, mtu huyo ana madhambi makubwa. Kwanza Mtume anasema mtu huyo ni mrongo. Pili, mtu huyo ajiandalie makazi yake ni motoni. Lazima tuwe na tahadhari tunaposema hizi ni hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapo masomo ambayo kwamba yafaa tuyasome tuelewe hadithi iko sawa, hadithi iko ile imetoka kwa Mtume Muhammad, hadithi ni ya urongo, hadithi ni kadhaa. Utakapokuwa umesoma mambo kama haya, huwezi hata siku moja ukasimama sema ukasema haya maneno ni ya Mtume Muhammad, kwa sababu utakuwa unajua hatari iliyomo ya kumsingizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.